Sasa vipi?
Salama tu, heshima yako.
Namshukuru Mungu. Mimi naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya, ni shabiki wa Simba. Nataka kuklashi Nataka kuweka sawa hoja ya mzee.
Kuiweka sawa.
Simba na Yanga kukaa kitu kimoja katika mashindano inawezekana, kwa sababu nakumbuka 98, mwaka 1998 Yanga kwa mara ya kwanza anaingia kwenye makundi akiwepo kocha mzalendo Tito Maluvanda. Baada ya kuingia pale, kipindi kile walikuwepo kina Tarimba Basi Tarimba, waliomba ushauri kutoka Simba. Simba kuangalia ile timu ya Yanga akamwambia, nyinyi hamwezi kufika kwenye mashindano haya, hamwezi kupambana, lazima tuje kuwamegeni wachezaji watatu. Tukampa Alphonse Modest, Shaban Ramadhani na Monja Liseki. 98 nakupa 98 hiyo. Na Monja Liseki.
Sawa, twende mzee.
Mechi ya kwanza Manning Rangers na Yanga hapo uwanja wa Shamba la Bibi. Monja Liseki anatia vyuma viwili pale.
Simba.
Umeelewa?
Twende mzee wangu.
Tumekwenda pale wamekwenda kuna yani Mesia, tumekwenda pale wamekwenda mechi ya Raja Casablanca kule Mesia. Yanga amepiga goli 6. Tumerudi tena hapa Mesia, wameenda Manning Rangers kule yani South Africa Mesia. Yanga ametoka suluhu goli 1-1, Monja Liseki kapiga goli tena vile vile.
Kutoka Simba Sports.
Lakini mwisho wa siku kwa nini ilivunjika yani umoja ulivunjika? Waliovunja ni walikuwa nani? Walikuwa Yanga.
Kwa sababu gani?
Sababu kubwa, baada ya kumaliza mashindano yale, Simba wanataka wachezaji wao.
Watatu.
Umeelewa? Yanga akasema wachezaji wetu sisi. Wakapa mkataba moja kwa moja. Marehemu nani Mwidi Ndolanga nani mwenyekiti wa nani wa Fati. Kaidhinisha pale wale wachezaji wote wa Yanga wale. Ikabidi nani Alphonse Modest wote akamng'ang'ania Simba. Alphonse Modest peke yake ndio akarudi Simba na Monja Liseki, Shaban Ramadhani akamwacha nani akaa ya Yanga moja kwa moja. Kwa hiyo na kulikuwa kuna taratibu za kuto kusajilia na wachezaji. Umeelewa? Nakupa mimi nakuteremshia madini yote tu.
Na kizuri zaidi tuwakumbushe watu huo mwaka unaosema 1998 huo ndio mara ya mwisho Yanga kucheza makundi mpaka leo. Na ndio inayouma ujue. Na ndio maana juzi umeona
Sasa ndio maana narudi kule kule nimesema ili waje kucheza makundi.
Wafanyeje hapo?
Jambo la kwanza, ili wacheze makundi.
Moja.
Kwanza kinachotakiwa kwanza waache kupokea wageni.
Jambo la kwanza hilo.
Jambo la kwanza hilo.
Dhambi ya kwanza hiyo.
Na kiongozi wao mkubwa kabisa alikuwa anapokea wageni ni Engineer Hersi.
Bwana.
Kawapokea Kaizer Chiefs.
Hebu ngoja kwanza, rudia tena. Dhambi ya jambo la kwanza.
Waache kupokea wageni, na hii ndio laana itakayosumbua mpaka tunaingia kaburini.
Jambo la pili.
Jambo la pili, waje kupata ushauri sasa tunashiriki vipi mashindano ya kimataifa, na wawepo na kitengo cha mashushushu. Sisi Simba tunafurahia sisi yani, kwa sababu sisi tumewekeza. Kuna mtu mmoja ambaye ni mafia kwelikweli huyo, simtaji hata jina huyo. Yaani huyo tunakwenda Malawi, yeye kashafika mwezi mmoja kabla Malawi. Kashafanya mambo yake, anamkabidhi Juma Mgunda, bwana timu yako hii hapa. Yeye anaondoka anaenda Angola. Yeye akishamaliza kazi anaondoka anaenda Angola kule. Mgunda anaifanyia kazi mechi ya Malawi, mechi zote mbili. Anamaliza pale bwana, kiko wapi, analetewa mzigo watu wa Malawi, bwana hawa hapa. Hii timu iko hapa, hii watu wa Angola, timu iko hivi, kamata yule kama. Na ndio maana ukiangalia game la jana na vile vile na waasa hata washabiki wa Simba kwamba wawe na utaratibu wa kuvumilia kocha anavyopanga kikosi chake, kwa sababu kikosi kinapangwa kulingana na alivyowasoma wapinzani. Umeelewa mpaka hapo? Kwa sababu ukija kuangalia kama kikosi jana, Kibu Dennis kacheza mpira sana tofauti na watu wale nani wanavyolaumu watu. Kwa sababu Kibu Dennis alikuwa anaambia weka mkabe yule fullback, yule fullback ndio mwenye madhara. Kamkabe yule Mbrazil yule fullback yule. Yule ndio anaunganisha timu yule. Wewe Kibu Dennis kakae pale pale. Kaa pale pale na tuliona mafanikio yake. Nikija upande wa Yanga, mimi hata kama ningekuwa mikocha wa Yanga, mimi ile mechi mimi nipiga tano wale kama ngoma wale.
Kwa sababu gani? Sababu gani?
Mechi ile huwezi kumweka nani huyu nani, huwezi kumweka Shomari Kibwana beki yani ana futi 2 kwa mtu ana futi 7 afu ana ball control. Huyo jamaa kila akipigwa mpira anaweka kifuani, anashuka chini, anamgadi Kibwana Shomari. Na ndio ilikuwa njia kule kule. Kwa nini usimwamini Lomalisa wakati mko nyumbani?
Wewe mweke DJ Diarra nani namba 1, fullback 2 mtie, fullback 2 mtie nani Shabani Juma, halfback fullback 3 mtie Lomalisa akapige crossing, halfback 4 huyo yani mweke nani mweke Dickson Job, center back kama Bakari nani Mwamnyeto mnasema kama ana makosa, muweke namba 5 acheze peke yake. Namba 6 mweke Bangala. Huyo Aucho huyo. Cheza back 3. Ina maana hao mafullback wanavyopanda. Mafullback wanavyopanda. Ina maana Aucho anaangalia hizi pembe za nani hizi. Pembe ya nani anakotoka Shabani Juma, huyu Bangala anaangalia anakotoka Kibwana Shomari nani na huyu Lomalisa, umeelewa? Timu inashinda. Yanga hawajapiga hata mpira mmoja kwenda juu kule kwenda kwenye box la nani El Hilal. Utapata vipi matokeo? Eh? Wale wana viungo zaidi ya wanne wale. Wanakaa na mipira wale. Wana wachezaji zaidi ya wachezaji wa mpira wale. Thamani yao karibu bilioni 1 karibu hata 0.5, ambaye mchezaji mmoja ana uwezo wa kusajili wachezaji watano wa Yanga. Alafu bado unasema kwenye nani yani huyo nani msemaji wao anasema kwamba ni timu nani timu la rais. Kwa hiyo katika marekebisho waende wakajilipue kule.
Hata kama kipigwa tano sawa, iradi.
Yaani wasiangalie huku nyuma sisi kwa sababu hapa hii ni mechi, umeelewa? Kama nataka kupata matokeo kule wasiangalie nyuma tunafungwa vipi, wakaangalia tukauane mbele kule, ikipatikana goli 7 si 7 kwa 7 ndio salama yao ya kufunga kwenye matokeo ya ujumla.
Matokeo wakitaka kushinda Yanga kule, maana tunaenda kisoka sasa. Wakitaka kushinda Yanga kule, wanachotakiwa kufanya kitu kimoja, matokeo ya Dar es Salaam wayaache hapa hapa, wasahau kabisa, waandae kisaikolojia wachezaji kwamba kuna dakika 90 zitakazochezwa Khartoum, Sudani. Waende Sudani wakacheze mpira wa kushambulia na kujilinda, wasiruhusu bao lao kutikiswa sana, eh? Lakini pia washambulie angalau wapate magoli. Forward ya kule inatakiwa ishambulie, na ikiwezekana mpira ucheze katika boksi ya wale mabwana. Yaani katika wasiwe na mipira kurudisha nyuma. Yaani mipira yao iwe ya mbele. Wakiwa wanashambulia mashambulizi yakiwa ya kutosha, uwezekano mkubwa wa kupata goli wale upo.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.